أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, ndugu watazamaji wa Africa TV Swahili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu cha darasa maalum, darasa inayohusu kitabu Umdatul Ahkam cha Imamu Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Kwa kuwakumbusha tu, katika darasa zetu zilizotangulia tulikuwa tumeangalia na kufafanua ahadithi za kitabu Umdatul Ahkam zinazohusiana na kitabu Tahara, chuo au eneo la tahara. Tumeona tahara kwa maana ya udhu, tahara kwa maana ya kuoga, tahara kwa maana ya kuoga josho la janaba, hedhi, josho la baada ya uzazi, lakini pia tumeelewa juu ya damu kithiri. Takriban ahadithi zinazokaribia 50, 40 na zote hizo tulikuwa tunaangalia juu ya masala ya husuyo tahara, na tunashukuru kwamba tumejifunza mengi yatokanayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama juu ya masala yanayohusu tahara. Kwa yule aliwafikiwa na Mwenyezi Mungu anaweza kutawadha kama alivyotawadha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaweza kuoga kama alivyooga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia kama ni mwanamke wa Kiislamu anaweza akaoga josho la hedhi, nifasi na istihadha kama ilivyokuwa ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa maana sahabati Rasulillahi, wale ambao walipata mafunzo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kuwa sala ni ibada ambayo moja ya masharti yake ni tahara, ndio maana utakuta wanavyuoni wengi wa sheria ya Kiislamu kabla kuzungumzia sala huwa wanazungumzia masala ya tahara. Watazungumzia maji yanayofaa kutumika katika tahara, watazungumzia vyombo vinavyofaa kutumika katika eneo la tahara, watazungumzia pia aina mbalimbali ya namna ya kujitaharisha na kutaharisha vitu vinavyochafuliwa na najisi mbalimbali. Hii ni kuona kwamba au kuhakikisha kwamba Muislamu anafanya mambo yake yaendane na vile alivyoelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hayo, leo insha Allah, au darasa jipya linaloendelea katika kitabu Umdatul Ahkam, baada ya kumaliza mambo ya husuyo tahara, Imamu Abdul Ghani al-Maqdisi anahamia sasa kutuelekeza mambo yanayohusu sala. Imamu Abdul Ghani al-Maqdisi anasema kwenye kitabu chake hicho Umdatul Ahkam, Kitabu Sala, Babul Mawaqit. Maana yake haya yafuatayo ni kitabu, ni chuo kinachofundisha ibada ya sala. Hiki ni kitabu kinachoelezea ahkami mbalimbali na dalili mbalimbali kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazohusu ibada ya sala. Lakini pia anwani ndogo Babul Mawaqit. Huu ni mlango unaelezea namna ya nyakati za sala. Kwa hivyo kwenye ile swala kama ni somo kuu au mada kuu, mada iliyo chini yake ni Babul Mawaqit. Huu ni mlango unaoelezea nyakati mbalimbali za sala. Imamu Abdul Ghani al-Maqdisi amesema alhadithu al-khamsun, hii ni hadithi ya 50. Ningependa ndugu mtazamaji tuisome kama ilivyo na baadaye tuipitie neno kwa neno. Imamu Abdul Ghani al-Maqdisi anasema alhadithu al-khamsun, hadithi ya 50, an Abi Amr al-Shaybani wasmuhu Sa'd ibn Iyas qal حدثني صاحب هذه الدار وأشار بيده إلى دار عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي العمل أحب إلى الله؟ قال الصلاة على وقتها. قلت ثم أي؟ قال بر الوالدين. قلت ثم أي؟ قال الجهاد في سبيل الله. قال حدثني بهن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولو استزدته لزادني. Hadithi muttafaqun alayhi. Ameipokea Imamu al-Bukhari ikiwa kwenye nambari 557 na Imamu Muslim ikiwa na nambari ya 85. Ndugu mtazamaji, hii hadithi inanukuu maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na Imamu Abdul Ghani al-Maqdisi ameitaja hadithi hii katika kitabu Sala kwenye mada ndogo ya Babul Mawaqit. Huu ni mlango unaelezea nyakati, na nyakati ni majira ambayo sheria imehadidi, imeyawekea mipaka kwamba adhuhuri muda wake ni kutokea hapa hadi hapa, alasri muda wake ni kutokea muda huu mpaka muda huu, maghribi muda wake unaanza kuanzia hapa na unaishia hapa, kadhalika alisha inaanzia hapa na inaishia hapa, na asubhi inaanzia hapa inaishia hapa. Na hili ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atalifafanua ndiyo tafsiri ya wazi ya kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Inna salata, kwa hakika sala, kanat ala almu'minin, imekuwa juu ya wauminu, kitaban mawquta, ni fardhi iliyowekewa wakati maalum. Ndugu mtazamaji, kwa yule Muislamu anayemwogopa Mwenyezi Mungu, haitoshi tu kuitikia wito kusali, lakini zaidi ya kusali ni kusali kwenye muda ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuweka, kwa sababu lau kama ingekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka watu wasali tu vyovyote vile iwavyo, anataka kusali bila kuzingatia muda, asingeweka ule muda maalum. Na hapa anasema kitaban mawquta, ni ibada iliyofaradhishwa na ikawekewa wakati maalum. Wakati maalumu bad'an wa intihaa, ile kuanza kwake na kumalizika kwake. Kwa hivyo tuheshimu ule muda ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutufaradhishia sala amesema swala yenyewe ni kuanzia hapa mpaka hapa. Ama kuwa ule muda aliopanga Mwenyezi Mungu unakufikia, ndugu mtazamaji, ukawa wewe umejishughulisha na yako mwenyewe, hutaki kusali kwa kutegemea baadaye utakuja lipa. Mara nyingi malipo kama haya unayemlipa kisheria haimjui unamlipa nani.
Ama wale wenye nyudhuru ni jambo jingine, lakini kuna watu kwa makusudi, kwa shughuli zao wenyewe hawaheshimu ule muda aliowapangia Mwenyezi Mungu. Lakini ajabu ni kwamba watu hao hao wangekuwa wanafanya kazi kwa wanadamu wenzao, akaambiwa asubuhi uwe hapa, ushafungua duka tayari, umeshafagia tayari, ushafukiza udi pale, nadhani hilo lisingefanywa kwa muda mwingine. Usingemkuta kiumbe huyo anafagia saa 3 wakati tajiri yake alimwambia saa 2 uwe ushafungua duka. Kwa hivyo sasa, ikiwa tunaweza kuwatii viumbe wenzetu ambao hawamiliki dhara wala nafaa kwa kiasi hicho, vihali gani tulegeze kamba katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hapana shaka tunatakiwa toa yetu kwa Mwenyezi Mungu iwe ni kubwa zaidi, mapenzi yetu kwa Mwenyezi Mungu yawe ni ya juu zaidi, mapenzi yetu, toa yetu, heshima yetu, kipaumbele chetu kiwe mbele zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko kwenye kitu kingine. Ndugu mtazamaji, hii ni hadithi ya 50 imepokewa na Imamu Al-Bukhari na Muslim kwa sanad, kwa mtiririko wa mtu baada ya mtu, mtu baada ya mtu, mpaka ikafikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa hadithi imepokewa an Abi Amrin, kutoka kwa baba Amri wa Bani Ash-Shaybani au kabila la Shaybani, wasmuhu, na jina lake halisi bwana huyu. Manake mtu ukiambia huyu baba Juma, huyu baba Kondo, huyu baba Kitwana, huyu baba Hamisi, maana yake ana jina halisi, acha hizi kunia na vitu kama hivyo. Wasmuhu, na jina lake halisi Sa'd ibn Iyas, jina lake hasa ni Sa'd ibn Iyasi. Qal, amesema bwana huyu. Hapa tutambue Baba Amr ambaye jina lake halisi ni Sa'd ibn Iyas amesema yeye. Amesemaje? Hadathani sahibu hadhihi dar, amenihadithia mimi. Huyu bwana Sa'd ibn Iyas anasema amehadithiwa. Sasa yeye anaeleza kwa kusema hadathani, amenihadithia mimi sahibu hadhihi dar, bwana wa nyumba hii. Amekuhadithia nini? Tutaelewa hayo ndugu mtazamaji, lakini kwanza tupate mapumziko mafupi.
أصلي عليك